Ili you fit in, wakuone kwamba na wewe mtu wa simu za namna ile. Utaenda kwenye maeneo fulani kwa sababu wenzako wanaenda kwenye maeneo fulani. Last week nilienda kufanya training kwenye kampuni ya GSM. Nikaa nimevaa suti hivi na chini nimevaa raba. Kuna rafiki yangu akaniambia, bwana, sasa kwa nini umechanganya hivi? Unatakiwa uvae moka hivi ya nini? Nikamwambia, ndugu yangu, kwa umri niliofika right now I don't care about what people say. Ukiendelea kucare about what people say, you'll do nothing. I'm telling you. Kwa sababu kuna mwingine atatokea ataniambia, ah, yani hapa wewe hii suti hii hutakiwi kuvaa hii, unatakiwa uvae nyeupe. Kwa hiyo utaenda utabadilisha uvae suti nyeupe. Umewahi kuona kikatuni fulani, baba, mama na mtoto wanatembea na punda? Umewahi kukiona hicho katuni eh? Wakafika sehemu, mtoto amekaa kwenye punda, wapita njia wakaanza kusema hao wajinga hao nao, yaani mtoto anakaa kwenye punda alafu nyie mnatembea. Kwa hiyo mtoto ndo ana thamani kubwa. Wakafika mbele wakamshusha mtoto, mama akapanda. Wapita njia wakasema, mama akashuka, baba akapanda. Wapita njia baadaye wote watatu wakapanda. Wapita njia wakasema, yaani hawa hawana huruma, wanamuumiza punda. Mwisho wake walijikuta wanambeba punda. Kwa hiyo kuna mindset tunatakiwa tufanyeje? Tuzibadilishe. Mojawapo ni entitlement, materialistic mindset. Kuna mindset ambazo zinakufanya wewe uwe victim. Kwa wale ambao wako kwenye madarasa yetu tumejifunza accountability ladder. Yaani wewe unakuwa mhanga kwa sababu ya jinsi unavyofikiria. Kuna mindset unafikiri kwamba hakuna hela duniani, ni kwako tu. Kuna watu wana hela ndugu yangu. Kuna watu wana hela. Sasa hivi Mr. Kombo, kuna mindset imeanza kutrend kwamba mwanaume akishikwa begani kuna mambo yake yanapotea. Si just mindset eh? Kwa hiyo watu wakishika begani wanaanza kucheki, ipo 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 sawa. Ni mindset tu. Wewe unasema bwana hakuna hela, ni kwako tu. Kuna watu wana hela. Kwa hiyo useme kwamba hela is scarce, vitu bei ghali. Bei ghali kwako. iPhone unayosema ni bei ghali, kuna mwingine amenunua 4 akawagaia watoto wake. Hiyo hiyo ambayo unasema bei ghali. Kwa hiyo we have to change our mindset. Mr. Komba atakuja kutufundisha kuhusu finance, especially kwenye finance. Tunatakiwa tubadilishe mindset zetu. Cha pili, in 2026, make sure you show up. If you want to win in 2026, make sure you show up. If it's an online class, go there. Kama ni physical class, nenda. Kama ni appointment, nenda. Acha visingizio. Wanasema 80% ya mafanikio, 80% ya mafanikio kwenye eneo fulani unayapata baada ya wewe kushow up. Yule ambaye hajaja kwenye masterclass hapa, hajahudhuria online, hata ukienda wewe ukamuelezea kila kitu ambacho tumejifunza, hawezi kupata kama wewe, si ndio jamani? So make sure you show up. Tukienda kwenye harusi, wewe ukabaki nyumbani, ukatuambia naomba mniletee na mimi, do you think utapata kama sisi tulivyopata? You can't. Tutakufungia makombo makombo, tutakuletea, lakini kule tumepiga buffet za kutosha. So every time you don't show up, you are losing 80%. Every time you don't show up, you are losing 80% ya success ambayo ulikuwa unaenda kuipata. So haya masuala ya kusingizia bwana, sina muda, sina hiki, show up. Show up for opportunities, show up for people. Kuna watu ambao wanatakiwa wakusaidie, lakini we hujawahi kuwatembelea, hujawahi hata kupiga simu kuwaulizia hali zao. That is showing up. Sawa jamani, eh?
Cha tatu, make sure haya, alafu hiki ni kikubwa sana and I wrote a statement kwa sababu don't spend major time, naomba hiki tukishike vizuri, don't spend major time with minor people. Sijui kama hii imeeleweka jamani. Usipoteze muda wako wa thamani na watu wasio wa thamani. Lazima utengeneze SWOT analysis ya relationship. Nimezungumza kwenye kitabu cha Milango Saba. Lazima ujue kwamba huyu ni quality person, huyu ni mtu wangu wa thamani. Hao ni time wasters. Kuna rafiki atakupigia, hana cha kukuambia, lisaa lizima limefanyaje? Limeenda. Hamjazungumza opportunity yoyote, hamjazungumza hela yoyote. Ikiwezekana hapo mmesengenya watu tu, mnamzungumzia lightness, unamuona pale alipovaa ile, atakuwa ameazima, hawezi kununua ile. Lisaa lizima mnamzungumzia. Ndio maana wanasema kwamba kuna wanasema kuna watu wa aina tatu. Nimewahi kusikia hiyo kwamba watu wa chini wenye mindset za chini wanazungumzia watu, wale wenye mindset za kati wanazungumzia matukio. Ulikuwepo kwenye fiesta? Hey, ile harusi ilikuwaje? Hey, hey, hey. Unaona? Then anasema high performers, watu wa hali ya juu wenye mindset ya juu wanazungumzia fursa. Kwa hiyo every time you speak to someone, jiulize nazungumzia nini? Ukiona unazungumzia watu fulani fulani, unajua mimi ni kilaza, nimeanza kuingia kwenye kundi la vilaza. So your time is very very important. TD Jakes amewahi kusema kwamba unaweza ukachukua vitu vyake vyote na akapata vitu vingine, magari yake, nyumba zake, mali zake zote. Akasema unaweza ukachukua hata mke wangu na nikapata mke. Akasema the moment you take my time I cannot get any other, siwezi kurudia kupata kurudisha huo muda. Some of us here we regret, kuna vitu hatujafanya, tumefika umri fulani hatuwezi tena kufanya, we cannot redeem this time. So what you can do now, do it, but make sure people should not waste your time. Muda wako uwekeze kwa wale ambao unajua nikikaa na huyu kuna kitu, labda kama unataka kurelax, you go with the time wasters, kwamba najua nimesha achieve mambo yangu, sasa nataka ni relax ubongo wangu. Nani ambaye atapiga story na mimi? Unapiga tu story that. Namba 4, kitu cha nne, pay the price. Pay the what? Hii naiongea kila siku, mafanikio yana gharama. Chochote unachotaka kufanikiwa kuna gharama. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye eneo lolote, amelipa gharama. Either amelipa gharama ya pesa, kuna hela yake ametoa akalipa, amelipa gharama ya muda, amekaa chuoni miaka 3, miaka 6 ndo akawa daktari. Amebeba ujauzito kwa miezi 9 ndo akapata mtoto. Sasa wewe unataka upate mtoto miezi 2 tu. No, you have to pay the price of what? Of time. Alafu effort. Hizi gharama tatu huwezi kuzikwepa. There is no way mimi nataka 6 packs alafu nianze kumwambia dokta kwamba yeye afanye mazoezi mimi nipate 6 packs. It doesn't make sense. 6 packs haizi kuja kwa Bluetooth. Si ndio jamani? So I have to put in the what? The effort. Sasa wewe umetulia huko nyumbani unampiga swaibu bana, ukiona mchongo huko niambie. You haven't put in the what? The effort. And sometimes we do this. Tunafanya haya mambo na tunategemea kwamba Tutafanikiwa. And that is why sometimes watu wengine wanatuzunguka. Una shamba lako haujaenda hata kulitembea ile shamba, unapiga tu simu. Mmemwagilia? Mmeweka mbegu? Mmepalilia? Hujawahi hata kufanyaje? Mimi nilikuta nothing. Kila siku napiga simu. Ah, bosi usijali, yani tumeshapalilia. Bosi usijali, tumeshamwagilia. Siku naenda, ile shamba halijawahi kuguswa hata kidogo. Because I did not want to put in the effort. So let's put in the effort. Lakini kitu cha tano na cha muhimu sana, make sure you put God in your equation ya mafanikio. I don't know what you believe. Kwa dini yako, kwa imani yako, there is a higher power above all of us. Kuna nguvu ambayo ipo juu ya sisi wote.
Jina Gaudensia. Sasa tuangalie hapa, yule ni Gaudensia na dada Zainab. Sasa taratibu kabisa, hebu tumimine haya maji humu. Wewe jaza, weka tu, weka tu. Tunaona kinachoendelea huku. Bahati mbaya walikuwa wametia sabuni, lakini tunachoangalia ni maji tu. Endelea kujaza mpaka ijae. Naomba ile saa kule ofisini kule kwa mwalimu, naomba kuna saa pale ile ya kugeuza. Endelea kujaza, endelea. Haingii. Wewe jaza, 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 jaza. Ndio maana tumeweka hivyo, wewe usihofu kwamba yanamwagika. Sogeza hapo katikati, sogeza center tu hapo. Sawa. Kwa hiyo Glory, naomba ile saa kule. Okay? Tumeona eh? Yule pale amejaza mpaka amemaliza. Lakini chupa ile pale haijajaa. Hii hapa kama ataendelea kujaza, endelea kujaza. Yes. Okay, haya. Okay, asante sana. Naomba tuwapigie makofi. Asante, naomba muende mkakae. Hivi hivi ndivyo jinsi gani tunavyoishi kwenye maisha yetu ambayo tunakuwa tunaishi majumbani kwetu. Haya maji nilikuwa nimewapatia, hiki ndicho kipato cha kila mtu. Na haya matundu haya ndio vipato vyetu ambavyo tunakuwa tunapata, yale matumizi yetu ambayo tunakuwa tunatumia. Hiki ni kipato, ndio mshahara wangu. Kama ni biashara, hii ndio faida yangu, na haya ndio matumizi yangu. Wakati ninapoenda kutumia, kadiri matundu yatakavyokuwa makubwa, ili tuweze kuelimishana kidogo, ambapo katika kuelimishana kidogo masomo mengi yashafundishwa na wala sihitaji kuongeza mengi sana, ambapo sihitaji kuongeza mengi sana. Ile ya kufutia iko wapi? Haireza hii hapa. Sihitaji kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu tushajifundisha yanatosha na maarifa mengi tunayo. Kuna mtu ambaye hajui umuhimu wa kuweka akiba hapa? Kuna mtu ambaye hajui umuhimu wa kuweka akiba? Kuna mtu ambaye hajui umuhimu wa kuwekeza? Kwa nini hatuwekezi kwa kiwango tunachotakiwa kuwekeza? Mindset, ambapo mwalimu wangu Mr. Rodrick Nabe amesema tunatakiwa tubadilishe mindset. Kwa hiyo sasa katika kubadilisha mindset ni kwamba mojawapo uwezekano wa wewe kuwa tajiri ni asilimia, wataalamu wanasema ni 2.5% mpaka 5%. Uwezekano wa wewe uliyekaa kitako hapo kuwa tajiri ni kati ya 2.5% mpaka 5%. Iwapo utaongeza maarifa ya elimu ya fedha, utaongeza uwezekano wewe wa kuwa tajiri kwa 30%.
Kwa hiyo leo mko hapa mnajiongezea maarifa, ambapo katika maarifa ambayo tunajiongezea ni pamoja na maarifa ya fedha. Kwa hiyo nitakwenda haraka haraka. Popote unapotaka kwenda, kwanza lazima ujue niko pointi gani, nataka kwenda pointi gani. Kama hujui unapotaka kwenda, hujui ulipo, huwezi ukafika unakotaka kwenda. Kwa hiyo jambo la kwanza katika swala la kifedha, lazima ujijue niko pointi gani. Kwa hiyo katika kujijua uko pointi gani, naomba wewe mwenyewe uandike. Unaingiza kipato gani? Kipato chako ni kiasi gani? Unajua wewe mwenyewe, andika. Sawa eh? Alafu yake hicho kipato chako kinaenda wapi? Andika matumizi yako ili uweze kuona hicho kipato unaingiza 800,000, lakini kinaenda wapi? Nenda ukaandike. Alafu yake jiangalie sasa hivi hapa wewe una akiba ya miezi mingapi? Sawa eh? Wewe mwenyewe una akiba ya miezi mingapi? Alafu jiulize, nikipoteza hichi kipato changu leo naishi kwa muda gani? Ili uweze kujua kwamba yani unaweza kuishi kwa muda gani. Sawa eh? Kuna ile formula ya saving rate. Kwa hiyo saving rate, ile saving rate yako ikoje? Ukiiona saving rate yako hii hapa unaokuwa unapata, sawa? Ukiiona iko chini ya 5%, 5%, ni kwamba wewe uko kwenye mstari wa hatari. Inatakiwa iende kwenye 10% mpaka 25%. Hapa ndio uko kwenye mstari wa salama. Na yani hapa uko kwenye mstari wa salama, na ikizidi ikaenda mpaka 30% uko vizuri zaidi. Kwa hiyo hiki maswali hayo umejibu wewe mwenyewe, unao majawabu hapo, na baada ya kujua hapo unao majawabu kiasi gani, sawa eh? Nenda kaangalie, kuna kitu inaitwa cash flow, zile pesa ambazo unakuwa unapata wewe mwenyewe, sawa eh? Sasa ile cash flow unachofanya, unachukua ili kuweza kujua cash flow yako ni sawa sawa na kile kipato chako unachokuwa unapata, income unagawanya kwa expenses. Ile income yako hiyo ndio cash flow yako, au kwa maana nyingine tunasema kwamba uwezo wako au kasi yako ya kuchana noti tunaita burn rate. Uwezo wako wewe wa kuchana noti, yani unaweza ukachana noti ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo hii hapa ni cash flow, kipato chako unagawanya kwa matumizi yako. Nimekuuliza kule unaingiza kipato kiasi gani, baadaye unatumia, unazijua zinapokwenda. Sasa unatakiwa uweze kuorodhesha matumizi yako. Hayo mambo ulikuwa huyafanyi. Leo hii uko hapa lakini haujui kipato chako. Unajua kipato chako lakini haujui ukubwa wa matumizi yako. Kwa hiyo sasa hayo ni mambo ambayo ni mambo ya msingi. Sasa tunazungumza kila siku bajeti, kuishi kwa bajeti, kuishi kwa bajeti, na hakuna ambaye hajui formula ya bajeti. Sawa eh? 50, 30, 20. Wengi tu anajua kwamba 50% ni matumizi yaliyokuwa ni ya msingi, 30% ni matumizi yaliyokuwa sio ya msingi au matamanio, na 20% ni akiba. Wengi tunajua hivyo, lakini mimi niko nayo na formula yangu rahisi rahisi tu, na wewe ichukue, inaweza ikakusaidia, imeweza kunisaidia mimi. And then 30 and then 50. Hii ni formula yangu mimi ya Mr. Menu. Wapo hapa waliopata bodi ya mikopo wapo? Hebu anyoshe mikono, bodi hawaoni. Sawa eh? 10%, jambo la kwanza unatakiwa, yani nimemuuliza pale niliokuwa naye karibu katika yale tulikuwa tumefundishwa mambo yepi mawili ya msingi ambayo yamemgusa. La kwanza akataja Mungu na muda, ambapo nikamwambia na mimi amenifilisi. Muda huu wa leo hauwezi ukarudi tena hata ufanyeje.
Utakuja muda mwingine saa 5 hii hapa ya siku nyingine, ya Jumamosi nyingine, ni tarehe nyingine, mwezi mwingine. Kwa hiyo akataja na Mungu. Wewe ni nani ambaye wewe leo hii umekaa hapa, umesoma na wenzako, wewe umeweza kufika chuo, wenzako hawakufika chuo, wengine waliishia darasa la 7, wamebaki kule vijijini, hawakumbuki yani kwamba kuna kuchana nywele, hawakumbuki yani hata kuna kuvaa anda nini ile pale chini, sawa eh? Pengine wengine hawajaipovaa kiatu cha kuchomekea hata siku moja. Wewe una nini? Wenzako waliishia darasa la 7, ukaja nao wengine form 4 ukawaacha, wewe ukavuka ukaenda chuo kikuu, alafu yake wako wenzako mpaka leo hii hawajaajiriwa mliosoma pamoja, wewe ukaajiriwa. Unatakiwa lazima ulipe fungu la shukurani kama unataka kufanikiwa. Jambo la kwanza unapopata pesa, toa fungu la shukurani 10%. Na hiyo ichukue pato lolote analopata mtu yoyote, 10% sio ya kwako. Kuna mambo yake Mungu ambayo hawezi akajifanya yenyewe, inabidi lazima yani wewe aliyopitisha kipato chake kwako lazima utoe. Kama unataka kumjaribu Mungu, unaenda kamjaribu kwa hili. Alafu yake amesema ukitoa anapitisha kwako zaidi. Haijalishi uko na imani yoyote. Nenda kaangalie matajiri wote wakubwa kama hawatoi. Ndio kila mtu pale mwalimu alikuwa ametangulia kusema, ndio maana nikasema mimi somo langu ni fupi tu. Kila mtu ana uchawi wake, na huo nao ni uchawi, lakini ni uchawi mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo sasa 10% toa sadaka. Hii hapa. Sawa eh? Hii hapa sadaka 10%. Alafu yake 10% hii hapa unajilipa wewe. Hii jilipe wewe 10%. Hizi mic walizonifunga zina sensi na hii, kwa hiyo natembea na skrini yote. 30% matumizi yaliyokuwa sio ya lazima. Unapoanza maisha, hii 30% ipeleke uweze kuwa na akiba ya dharura ya miezi 3 mpaka 6. Kwa hiyo jinyime kwanza. Watu wengi tunapenda kujipa raha leo bila ya kufikiria kesho. Tunaanza kutumia zaidi mshahara wote bila ya kufikiria kesho. Hapa ndipo ambapo tunakuwa tunaumia. Huwa hatufikirii kule mbele. Kwa hiyo 30% hii hapa ni matumizi yaliyokuwa sio ya lazima. Wote tunayajua, kila mtu nikimuuliza hapa anayajua. Huwa haya matumizi yaliyokuwa si ya lazima, ili hii tunaita instant gratification, tunapenda kujipa raha leo, kuwa na utamaduni wa delayed gratification ili uje uenjoy kesho ya furaha. Na 50% ni yale matumizi yaliyokuwa ni ya lazima, kula, kunywa na vitu kama hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo hii ni upande na kuonyesha kule mwanzo nilikuuliza nikakwambia uandike kipato chako, uandike na pesa zako zinaenda wapi. Na hapa sasa nimekuwa nakusudia kukufundisha jinsi gani ya kufanya bajeti, ambapo kama ulikuwa huna bajeti, hilo ndilo tatizo linalokuwa linakuumiza. Sio kwa sababu ya kwamba wewe pesa unazopata hazitoshi, pesa unazopata zinatosha, isipokuwa hujajua pesa zako wapi zinapotea. Kuna pahala ambapo pesa zako zinavuja, usipopajua hapo ambapo ndipo hapo ambapo nilikuwa ninataka tuweze kupajua. Inapokuja inakuwa ni haipigi hodi na wala huwa haikuandai. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze saving system, ambapo tayari hapa Duka Huru tumekuwa nao huo mpango, sawa wa kujiondosha kwenye umaskini kupitia mimi Mr. Menyu. Tunao mpango wetu, ambapo huo mpango na wewe nakuambia leo, kama huelewi na kuomba uelewe. Wewe ili uweze kutumia pesa za Shamsi kihalali, uweze kutumia pesa za Mr. Menyu kihalali, ukinikopa hapa mimi nitaanza kufikiria kwa nini unanikopa, sawa eh? Utakuja kunirudishia kweli? Na ndio mwanzo wa kuanza kuvunja udugu wetu mimi na wewe. Sasa ili uweze kutumia pesa zangu mimi kihalali, unatakiwa uwe kwenye mpango wetu huu ambao tayari tunao, ambapo huu mpango wetu ambao tunao, benki zile kubwa zinamilikiwa na matajiri, na sisi tuna uwezo wa kuanzisha benki yetu inaitwa Community Bank, Village Community Bank, ambao sisi community yetu tu hapa tunaweza tukaanzisha benki yetu, lakini watu wamekuwa hawaelewi, inaitwa vikoba. Sawa?
Hii vikoba ndio mfumo peke yake ambao unaweza ukakuondosha wewe kutoka hapo ulipo na ukakupeleka hatua nyingine. Sawa? Certificate ya Benki Kuu, hichi kikundi kipo, tutaweka kanuni na taratibu zetu sisi. Tutateua mweka hazina wetu sisi, tutateua sisi katibu wetu sisi, tutateua viongozi wetu sisi wote, ambao hizi pesa kila mtu ni za kwake. Lakini katika mpango huu ni kwamba wewe una uwezo tofauti na huku. Sihitaji kukutaja huku kwenye wekeza huku kwa sababu ni biashara ya watu. Huku wewe utachukua za kwako tu, lakini huku una uwezo wa kukopeshwa wewe. Kwa hiyo kwa mwaka umeweka 120,000, huku una uwezo wewe wa kukopeshwa mara tatu zaidi. Utakopeshwa za kwako, utakopeshwa na za wengine, kwa sababu ya wewe kuendelea kuweka tu. Hapa wewe ndipo ambapo utaweza kutoka katika hali ulio nayo ili uweze kwenda kwenye hali nyingine, kwa sababu kipato unachokipata wewe hakiwezi kuweza kutatua matatizo yako yote. Kuna mipango ya uwekezaji ambapo inabidi lazima yani upate support ya wenzio. Sasa hapa ndipo siri ilipo, ambapo watu wengi huwa hawataki hiyo siri. Anaona ule mpango ule ni mpango wa watu maskini na ni mpango naone wa watu waliokuwa hawana kazi, ni mpango ambao watu hawana biashara. Huu mpango huu ndio mpango ambao unaendelea kuzalisha watu wengi kupata uwezo wa mitaji ya kuendelesha shughuli zao. Kwa hiyo nikusihi leo hii, kama wewe unataka kubadilisha maisha yako ya kifedha, unachotakiwa unatakiwa kuchukua hatua. Na kuchukua hatua hakuhitaji hatua kubwa ndefu, kunahitaji hatua ndogo, kwa sababu mafanikio, menta wangu anasema ni mchakato. Kuanguka nako vile vile ni mchakato, na wala huo huanguki kwa anguko moja kubwa, unaanguka kwa anguko, unaanza kuanguka kidogo kidogo. Uliacha tabia ya kuweka akiba, ulipoacha tabia ya kuweka akiba, shida imekuja, ugonjwa mdogo, dharura ndogo, umeshindwa kutatua. Uliposhindwa kutatua, kinachotokezea ni kwenda kukopa. Unapokwenda kukopa, akiba nini, riba asilimia 60. Kila unachopata wewe unakuwa unawachumia wale wengine. Wengi wenu humu mkitaka kutumiwa pesa hapa utasikia usinitumie kwenye namba hiyo, ngoja nikupe namba nyingine, namba hii inadaiwa. Wako humu mupo, sawa eh? Majuzi hapa nimemtumia mtu mmoja shilingi 400,000, siku nzima amekuwa mgonjwa, tena ilikuwa pesa ya kodi yote imefyekwa, sawa eh? Na kadiri siku zinavyokwenda mbele ukawa huendelei kulipa, ndivyo kadiri ambavyo na riba inazidi kupanda. Be careful with that. Mikopo rahisi ya haraka haraka iliyokuwa hakuhitaji chochote, sawa eh? Halafu yake ukichelewa kulipa wanakuwekea taarifa zako pale pale. Kuna ofisi moja wanaita credit info, ukienda jina lako liko pale, wamekuandika unadaiwa, sawa. Naomba leo tuende tukaanze kubadilisha hii tabia hii, na kila mshiriki wa leo hapa nilikwambia uandike una pesa kiasi gani, kipato chako, matumizi yako. Sasa vile vile weka target ya akiba kwa mwaka huu wa 2026. Kuanzia hapa sasa hivi unataka kuweka target ya akiba kiasi gani? Kwa sababu hiyo akiba ndio itakao kukomboa hiyo, ambapo katika kukukomboa hiyo akiba wewe ukianza kuweka kidogo kidogo utaona jinsi gani ambavyo hiyo akiba yako inaendelea kukua, ambayo itaweza kukufikisha pahala uweze. Kwa hiyo challenge unaotoka nayo hapa leo ni challenge ya akiba. Hata anayetaka kuweka akiba yake ya shilingi 1,000, sawa eh? Kwa wiki anataka kuweka akiba yake. Kwa utafiti uliofanywa, mtu yoyote yule ambaye anafanya shughuli yoyote ile ambayo inamuingizia kipato ana uwezo wa kuweka shilingi 12,000, sawa eh? Kwa wiki una uwezo. Hiyo study imefanywa. Ukiwa umeajiriwa, ukiwa unauza vitumbua pale, una uwezo wa kuweka shilingi 12,000 kwa wiki. Kwa mwezi itakuwa ni shilingi 48,000. Huu ni utafiti ambao umefanywa. Sasa kwa sababu hatulingani kama hivi vidole ambavyo havilingani, kwa hiyo yuko mwingine humu yeye ana uwezo wa kuweka laki kwa wiki. Kwa hiyo huyu ambaye ana uwezo wa kuweka laki, huyu yeye ataunganishwa na wenzake ambao wana uwezo wa kuweka laki. Huyu ambaye ana uwezo wa kuweka shilingi 48,000 ana uwezo wa kuweka, lakini na yule ambaye yuko chini kabisa ni kwamba mtu yoyote ambaye anapata shilingi 2,800 ana uwezo wa kuweka shilingi 200. Nguvu ya shilingi 200 kwa mwezi inakuwa ni shilingi ngapi? 6,000. Unapoweka shilingi 6,000 kwa mwaka unakuwa na shilingi 72,000. Hii shilingi 72,000 Sawa eh? Iwapo utaiwekeza hii baada ya miaka 3 sio shilingi 72,000. Mtu yoyote ambaye anapata shilingi 2,800 basi ana uwezo wa kupata shilingi 200, akapata shilingi 6,000 ambayo hiyo anakuwa ameiweka akiba. Kwa hiyo kwenye mpango wetu tuko na vikundi ambao viko tofauti tofauti, na kila mtu anajiunga kutokana na kile kikundi ambacho yeye anaona kwamba ni mimi nina uwezo, ili asiweze kumezwa au asiweze kuwanyonya wenzake. Kwa hiyo huo mpango wetu ni kwamba yoyote yule anaweza akajiunga huku na akaweza kuweka akiba. Kikubwa ni kwamba yani hatuna tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo tunalazimishana tabia ya kuweka akiba, ndio hiyo saving habit, nini, saving culture. Kwa hiyo hii tunapokuwa pamoja, kwa sababu gani? Huku kuwekeza ukipata unaweza ukaweka, unaweza usiweke. UTT ukiwa na pesa unaweza ukaenda ukaweka, unaweza usiende kuweka. Lakini hapa tunapokuwa katika utaratibu huu ni kwamba wewe umechagua, mimi nitaweka shilingi 12,000 kila wiki, tutakulazimisha kuweka shilingi 12,000 kwa wiki. Lakini ndani yake ndio tutapata semina kama hizi, tunafundishana na tunafundishana na uwekezaji. Anayetaka kukopa tutamsikiliza kwa nini anataka kukopa, tutampa semina kwa nini anakopa, sababu gani, lakini tutamsaidia vile vile kwamba ni kitu gani ambacho kinataka kumwangusha au kinataka kumnyanyua, ili tuweze kumnyanyua. Anachotaka kukopa, anataka kwenda kufanya biashara. Wakati huo tunawashauri na wataalamu, wakati huo ni msimu mzuri kwa hicho anachotaka kukopa kwenda kufanyia biashara. Mimi hapa nataka kwenda kufanya biashara ya maandazi, nataka kwenda kufanya biashara ya vitumbua, mtaji wangu ni mdogo. Lakini kipindi hichi ni kipindi cha mihogo. Watu wengi Dar es Salaam wanaishi kwa mihogo. Nasema uongo? Wengi tunakunywa chai na mihogo. Nafahamu mimi mazingira mnaotokea mimi na nyinyi yote yanafanana. Kwa hiyo ikifika kipindi cha mihogo watu wote, yani hatufanyi maandazi wala chapati wala nini, tunakula mihogo. Kwa hiyo wewe ukisema unataka kufanya vitumbua utapata hasara. Tunao washauri wataalamu ambao hawa watakushauri, tunashikana mikono ili tuweze kunyanyuka kwa pamoja, and that is why tumeandika pale duka huru, duka huru. Nisifanikiwe peke yangu Mr. Menyu, ndio tunataka tufanikiwe wote. Mr. Shamsi anataka tufanikiwe sote. Kwa hiyo MC, mshereheshaji wetu moderator, huko hatuna MC, ni moderator. Sawa eh? Imebakiwa na dakika ngapi? Imebakiwa na dakika 8. Asante sana. Kwa hiyo sasa ni kwamba wewe upo hapo ulipo leo kwa sababu ya tabia zako ambazo umekuwa ukiziishi huko nyuma. Ukiwa hauna akiba ya milioni 10 leo, ukiwa hauna akiba ya kukusaidia kuweza kuishi miezi 3 mpaka miezi 6, ni kwa sababu ya tabia ulizoziishi huko nyuma. Kwa hiyo unataka na miaka 10 ijayo tena uendelee kuwa hivyo hivyo bila ya kuwa na akiba? Unachotakiwa, unatakiwa ubadilishe kuanzia hapa leo hii. Leo hii unatakiwa ubadilishe nini? Unachotakiwa kubadilisha ni mindset ambayo mentor wangu alishaizungumza, pamoja na kuchukua hatua. Maarifa unayo, kila siku unasikia uwekezaji, UTT, sijui nani, vikoba umevisikia long time. Sawa, hata mimi sikuwa naelewa, lakini siku amekuja rais wa vikoba, alikuwa awepo hapa leo hii, lakini na yeye kuna semina nyingine ambayo ilisharatibiwa, sawa eh? Na yeye anaendesha semina sasa hivi kama mimi ninavyoendesha semina. Amekuja amezungumza dakika 10 tu kwenye Friends of Red Success. Alipewa nafasi ya kusalimia dakika 10 tu, nikamuelewa, kwa sababu watu huwa hawasikilizi taarifa kwa watu sahihi, na akasikiliza ili aelewe. Anasikiliza ili kuweza kujenga hoja na ile victim mentality ambazo tayari ameshakuwa nazo. Kwa hiyo na mimi nilisikiliza, niliposikiliza nikalielewa hili somo, nikaenda ofisini kwake, na nashukuru hivi sasa hivi tunavyozungumza hapa, sawa eh? Tayari wako watu wengi tu ambao wananufaika kupitia katika mipango hii ambayo na mimi baada ya kusikia yale maarifa nikarudi nikayachukua na nikaenda nikaya. Ukitumia mpango huu hapa utaweza kutumia pesa za yoyote katika sisi hapa tukiwa kwenye community hii. Yoyote ataweza kutumia pesa za mwingine yoyote kwa utaratibu ambao sisi wenyewe tunakuwa tumeuweka, sawa eh? Kwa wale ambao kama pale alisema pale dada muonekano. Hebu dada muonekano simama kidogo akuone. Huyu anaitwa Lightness Makondo, lakini maarufu dada muonekano.
Yaani we kama unataka kupendeza, makofi makubwa kwake. Yeye huyu anapenda, naona eh? Kwa hiyo alisema God, thank you very much. Alisema God in a time. Kwa hiyo tunajali, ambapo katika kujali Mungu kakataza. Mwisho wa siku tutakwenda huko kwake. Riba imekatazwa katika vitabu vyote vya dini. Uyahudi imekataza, Uislamu umekataza, na hata Biblia nayo imekataza. Muamala wowote unaofanya wa riba, sawa eh? Kuna mstari wa hatari kifedha. Kitabu changu kinakuja hicho part 2, ambapo huko nimeenda kuandika mambo kama hayo. Sawa eh? Wale wanaoongeza masifuri, wale wanaokwenda kutafuta njia yoyote zile zilizokuwa hazikuhalalishwa, alafu yake unakuta machangamoto mengine mengine yanakuja huku. Huo ni mstari wa hatari kifedha, ambapo unakuwa ule utafuta wewe mwenyewe na ukapelekea hilo tatizo. Sawa eh? Kwa hiyo misingi yetu tuliyoiweka ni misingi ambayo inakuwa yani inawalinda watu wote na haiko katika misingi ile ambayo hairuhusiwi kisheria, ambayo ni misingi ile ya riba. Sisi tuko huko hatuko, lakini tuko katika misingi mingine ya kutengeneza faida na ili tuweze kunyanyuana sisi sote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchukua hatua, na leo hii akiba challenge nakupa. Sawa? Akiba challenge. Unaenda kuweka akiba kiasi gani kwa wiki, kwa mwezi, na uanze. Usipoweka akiba, mimi simo humu. Tutakukuta huko njiani unasumbuka na madeni na mikopo. Sasa jambo jingine, uelewa wa madeni. Sawa? Wewe hapo ulipo, ili uweze kutoka lazima ukope. Lazima ukope. Sasa unakopa kwa sababu gani? Unaenda kukopa kwa ajili ya na sherehe, unaenda kukopa kwa ajili ya chakula. Hauruhusiwi kukopa kwa ajili ya chakula. Sawa? Unatakiwa upangilie mipangilio yako vizuri. Kwa hiyo mikopo sio mibaya, mikopo ni mizuri, lakini unakopa kwa sababu gani? Wewe hapo ulipo lazima ili uweze kutoka lazima upate mkopo. Kwa hiyo sasa kopa kwa malengo na kopa, sawa eh? Kopa kwa malengo na nenda kafanyie lile lengo lililokuwa umejiwekea, alafu yake tengeneza utaratibu wa kurudisha. Sasa kuna kitu inaitwa, naona debt to income ratio. Debt to income ratio. Hiyo hapo formula hiyo hapo unatakiwa yani uweze kuijua. Sawa eh? Kwa hiyo kuna kiwango kile ambacho unakuwa unatakiwa kulipa. Naomba huko mkishakuwa tayari mniambie. Debt to income ratio, DTI. Sawa. Hii ni yale malipo ambayo unakuwa unalipa kwa mwezi na kile kipato chako income unazidisha kwa 100. Unazidisha kwa 100. Unapozidisha kwa 100, asilimia unayokuwa unaipata, ukiona imezidi asilimia 30, wewe uko kwenye mstari wa hatari kifedha. Madeni yameshakuzidi uwezo na uko hatarini kutumbukia kwenye shimo. Unatakiwa kuwa na mpango wa uwekezaji wewe mwenyewe, ambapo katika hii mpango wa uwekezaji, pahala popote ambapo faida yako haizai, hapo hapafai kuwekeza. Kwa hiyo unatakiwa utakapoweka faida yako iwe nayo inazaa, uwekezaji utakaokuwa umefanya. Lakini ukizingatia mpango huu niliokuwa nimeuzungumza kwamba uko katika misingi ya halali au ya sheria ambayo imeruhusu. Dini zote zimekataza riba. Biblia ipo, ingia pale. Ingia pale kwenye Korani ipo, na hata kwenye Uyahudi nako riba imekatazwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mpango wa kuongeza kipato chako cha ziada. Huu mpango wa kuongeza kipato chako cha ziada, wewe mwenyewe fikiria ni namna gani, vipi. Yoyote ambaye yuko hapa leo, una familia na hauna mpango wowote wa mradi wowote pale nyumbani, hata wa kuuza ice cream, huna mpango wowote ule wa kuongeza kipato cha ziada, wewe uko kwenye mstari wa hatari kifedha. Kama njia yako ya kukuingizia kipato ni moja tu, uko kwenye mstari wa hatari kifedha. Hilo liko hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mpango huo. Na mimi Mr. Menyu siku hii ya leo Machache tu haya ambayo nimeweza kuyafundisha. Nilifundisha kwa vitendo pale, nikaonyesha kipato chako jinsi gani kinavyo. Sawa eh? Nimekupa challenge ya kwenda kuweka akiba. Utasoma vitabu vingi, utasoma majarida mengi, utasikiliza wazungumzaji wengi. Utakapokuwa hujachukua hatua wewe mwenyewe za kwamba nataka kubadilika, hakuna chochote kile ambacho kitaweza kubadilika. Changamoto ya kifedha ni ya kwako na sio ya kwangu mimi. Wewe mwenyewe unatakiwa uchukue hatua. Hatua gani za kuchukua? Mpaka hapa bado Gaudensia hujajua hatua gani uchukue? Eh? Umeshajua hatua gani uchukue? Irene, umeshajua hatua gani uchukue? Umejua? Sasa utaenda kuchukua hizo hatua? Eh? Utaenda kuchukua hizo hatua. Sasa hiyo ni ahadi, ambapo hiyo ahadi umejiwekea wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba kila mtu aende akachukue hatua, na kuna mambo mengi tu, kuna budget template, kuna expense tracker, kuna saving plan, kuna debt deduction sheet, ambazo zote hizo zinakuwa zinapatikana, ambazo katika hizo kupatikana pamoja na formula zote muhimu ziko 17 zinapatikana katika kitabu kinaitwa Mstari wa Hatari Kifedha. Haya yote niliyoyazungumza na mengine mengi mengi yameandikwa huko.
Na sisi tumeyaona yale maudhui. Project nyingine ni kusajili NGO or company, au kuhakikisha kwamba NGO alionayo au kampuni alionayo ina compliance vizuri sana. Project nyingine ni event, kuandaa event, kutoa elimu kwa makundi tofauti tofauti ambaye yeye mwenyewe ataamua. And then project ya tano ni social campaign. Maana yake hii ina fall under CSR. Ni kama kurudisha kwa jamii, kufanya social contribution. So kati ya hizi projects tano kwenye PMP unatakiwa uchague sio chini ya projects mbili, kuanzia mbili kuendelea juu. Kwa hiyo wapo mentees kwenye PMP ambao wanafanya projects zote tano, kuna wengine wanafanya tatu na wengine. Kwa hiyo kwenye upande wa Mr. Kombo, Mr. Menu, moja ya projects ambazo anatakiwa azifanyie kazi ni hii. So mimi nakumbuka nilivyokutana na Mr. Kombo, nikazungumza naye, nikagundua kwamba ana mambo mengi sana, lakini hayajaandikwa popote. Akanambia nimeandika, nikamwambia wapi? Nani anajua? And there are also some of us. Umeandika kitabu kipo kwenye laptop. Kweli sio kweli? Kipo kwenye sijui diary yako huko. Hatujui kwamba una kitabu until you bring it out ili tukione. Kwa hiyo nikamwambia you have to do it. Lakini sikuishia hapo, nikaona anachelewa, nikamtafuta Shamsi. Amura kaka Dukahuru. Nikamtafuta Shamsi, nikamwambia Shamsi, naomba tuongeze nguvu kwenye hili, tumkomalie huyu mzee atoe kitabu, kwa sababu mimi naamini baadhi yetu humu ndani ni watakatifu kweli, hamtendi dhambi, mnasoma Qur'an, mnasoma Biblia vizuri sana, na hata siku ukifa unaenda peponi. Lakini kabla kuingia peponi, Sagodi atakuuliza, kuna vipaji nilikupa umevitumia? Akasema nilikuwa na komwe, mimi nilikuwa mjane, mimi nilikuwa mfupi. Haya, nilikupa idea ya kitabu uliandika. Unajua ni muda ulikuwa hautoshi. Nilikuwa naenda kazini saa 2, natoka saa 10, nina watoto watatu, sijui mume ameniacha na nini nini. Nilikupa idea hiyo, ulifanyia kazi. Unaleta all sorts of excuses. Anakuambia dhambi huna, lakini kwa hili sikuachi hivi hivi. Kwa hata kutandika viboko kwanza, alafu uingie kwenye raha za milele. So kwenye adhabu ambazo Mr. Kombo anatakiwa azipate, ameshaanza kupunguza adhabu yake. Sawa jamani? So naomba nichukue nafasi hii nimkabidhi Shamsi, Shamsi amkaribishe Mr. Kombo.
Leo asubuhi Mr. Menu ameniambia pale, yeye amejifunza book writing Kwa Nanauka, lakini ya kuandika. Akaja akajifunza tena kwa Rodrick, lakini hakufanya chochote. Tulivyokutana nikamwambia Rodrick, niachie. Nikamuita mzee nikamwambia kaa hapo kwenye kiti. Hapa sasa hivi mimi ni mwalimu wako, unieleze kitu, kaa hapo. Akakaa, nikamwambia andika page. Siku ya kwanza tumeandika page ngapi? 3. Nikamwambia kila siku washa gariji hapa umalize hichi kitabu. Umri unakwenda, si ndio? Mambo hayarudi nyuma. Kwa hiyo akakaa akaanza kuki. By the way, ana project nyingine, hii ni PMP kwenye Duka Huru Mentorship, ana kazi nyingine ya kuwa coach au trainer. Tulifundishwa tuna either you sell product, service ama you do training. So ana product tayari, service anayo, amebakiza he has to become a trainer. Kwa hiyo tunashukuru Mungu bana, leo ana launch kitabu chake, ana program yake ya kutrain, lakini sasa hivi pia na mimi I'm proud kwa sababu ni one of the finest speaker, anaitwa kwenye corporate na network nzuri, so yeah. Mimi tusimalizie muda wake Mr. Menyo.
Asante.
Proudly naomba nikukabidhi stage, tuletee na kitabu chako tukizindue.
Asante sana mwalimu wangu.
Hongera sana.
Asante sana. Na huyu ndio Miss Duka Huru mwenyewe. Asante sana.
Naam? Shamsi. Lakini pia wakati Mr. Menyo ana launch, kuna mentee wa cohort ya kwanza na waangalia kwa jicho la pembeni. Sijaona project zenu na mentee mwaka huu hamjazianza na waangalia kwa jicho hili. Jamani, tu launch kitabu chake. Hichi kitabu mimi nikitolee muktasari kidogo ili watu waelewe. Mimi ni mzuri sana kwenye marketing and business. Kwenye biashara huwezi kusell au kuuza product yoyote ambayo haina story. Story inaongeza ulazima wa watu kununua. Story yako ikiwa nzuri zaidi, watu wana emphasize na wewe, wana reason na wewe. Kila biashara unaiona pale, bidhaa ina story nyuma yake. Every Coca-Cola we know about John Pemberton. Si mmeisoma story ya John Pemberton? Kuna story. So Mr. Menyu, hichi kitabu cha Mstari wa Hatari Kifedha aliniambia, Shams, mimi nilistaafu 2009. Nikaja nikajua kuna watu wanapata utajiri mwingi, lakini kuna vitu wanavyofanya hiyo mstari mwembamba wa hatari kifedha hawauelewi. Ukoje? Akaniambia uko hivi, uko hivi, uko hivi. Nikamwambia hicho ndo kitabu chetu. Kwa sababu yeye ameyaishi haya aliyoyaandika na mpaka sasa hivi anaendelea kuyaishi. Kwa hiyo labda kama kuna ambacho nimekiacha sijajazia,
Hakuna ambacho umekiacha.
basi tu tukizindue ili.
Asante sana.
Mr. Kombo, kabla hatujazindua kitabu, wakati unaandika ulitamani huyu msomaji aondoke na nini akimaliza ukurasa wa mwisho kusoma kitabu?
Asante sana. Ndio. Nilichotamani si kwamba watu wengi hawapati pesa. Watu wote wanapata pesa. Ni maskini wachache ambao hawapati pesa. Lakini kwa nini hawafikii kuwa na uhuru wa kifedha? Kuwa na uhuru wa kifedha ni kuingia kwenye hoteli yoyote ukala chochote bila ya kuangalia upande wa mkono kulia, na ukatamani wakati wowote kunyanyuka hapa na kwenda kuishi sehemu yoyote duniani au hoteli yoyote siku 7 mpaka mwezi mmoja bila ya kuwa na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo nilitamani msomaji atakapomaliza kusoma hiki kitabu aweze kuona njia ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Kusudio langu, siwezi kuwagaia Watanzania wote pesa, hata nyinyi wachache mliopo, na hata wale 20,000 zangu watanirudishia, kwa sababu pesa yenyewe imeandikwa noti halali kwa malipo ya sawa, eh? Sasa wale kuna uhalali gani wa kulipwa zile? Sawa. Kwa hiyo kusudio langu ni kugusa maisha ya 20% ya Watanzania ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo kwa kuwapa elimu ya fedha na kuwapa miongozo rahisi na mepesi ambayo wanaweza akaitekeleza yoyote akaweza kuiishi. Utafiti unaonyesha kwamba, hiyo si ripoti yangu, ni ripoti ya Benki Kuu. Watanzania wengi ni masikini kwa sababu wanakosa elimu ya fedha. Watanzania wenye uelewa wa elimu ya kifedha ni 40% tu, 60% wanakosa elimu ya fedha. Kwa hiyo mimi nikasema eneo hili, na kwa sababu ndipo ambapo mambo mengi yanaanzia, ndio nikasema nianzie hapo. Kwa Kwa hiyo mentor, kusudio langu ni kugusa maisha ya 20% ndani ya kipindi cha miaka 10, ikiwa ni pamoja na kuandika, sawa eh? Na hiki ni kitabu, na nashukuru mentor wangu nyinyi ambao juzi nimemwambia mtu hapa, yani hapa ni International Airport ambayo yani wewe destination yote unaotaka kwenda, na watu ambao si wachoyo. Hawa watu Mungu aendelee kuwaweka na dhamira yao ya dhati ambayo wanayo, letsallwin. Hawajakusudia kumnyima mtu yoyote chochote anachotaka ambacho wao wanacho wanakijua, ili mtu aweze kukua. Kwa hiyo kwa hilo, chini ya walimu wangu hawa viko vitatu. Hiki ni cha kwanza, na chingine nasubiri International Serial Book Number, ambayo kutokana na sababu za mitandao pale, njia za waliofanikiwa kutoka kipato kidogo mpaka kuwa na uhuru wa fedha. Lakini jinsi gani, mara nyingi tunakuwa tunazungumza makabila ya watu wengine. Kuna makabila tunakuwa tunapenda kuyazungumza kwamba yani haya yanawezaje? Sasa yeye anaishi hapo juu, ana biashara hapa chini, wewe unatoka Chanika unakuja kazini mjini, unatoka Kibaha unakuja kazini mjini, utatoboa namna gani? Vipi? Sawa. Kwa hiyo nimeandika hicho kitabu chengine ambapo ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza urithi kwa familia. Yaani jinsi gani ya kuweza kutengeneza urithi. Ni kusema kwamba yani wewe hapa nilizungumza katika darasa lililopita, 2.5% probability ya wewe kuwa tajiri mpaka 5% unapokuwa umezaliwa tu. Sawa eh? Hakuna utajiri wote nyuma yako. Wewe una probability ya kuwa tajiri kwa 5%. Ukiongeza maarifa ya fedha, ukisoma kitabu cha Mstari wa Hatari Kifedha, umeshasogea huko 30%. Sasa kama ukiwa umeacha urithi wowote, wewe kama yani watoto wewe hukurithi chochote kwa mzazi wako zaidi ya kukulea na kukuelimisha, haukurithi chochote cha mali. Na wewe unataka yani ukiondoka watoto wako wasije wakasema chochote hiki hapa cha babu. Sasa unatakiwa lazima ubadilishe. Unabadilishaje? Yote yako kwenye kitabu cha Mstari wa Hatari Kifedha.
Wow. Tukizima.
Asante sana.
Asante sana. Muda wetu unatupa mkono. Hapa nimebeba vitabu 10. So that means watakaochukua hivi vitabu 10 ndio vitakuwa vitabu 10 vya kwanza kutolewa na mwandishi na
Mr. May.
Sawa.
Mr. Menu.
Yes.
Kwa hiyo itabidi utawasainia.
Asante sana.
Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba utakapoona kwamba signature yako imebadilika kuwa autograph, ujue umeongeza thamani.
Hamna shida.
Si mnaona wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani, bwana mtu anampa jezi amsaini, maana yake ile sio signature, ile
Yes, ni sahihi.
Autograph.
ni autograph. Na vitu viwili tofauti. Na wewe jiulize, umewahi ku autograph au una sign tu? Kwa hiyo Mr. Menu, hawa ambao watachukua hapa tunaomba wawekee
Yeah.
Autograph.
Signature,
autograph yao.
Sio signature.
autograph. Yes, Autograph, asante.
Autograph yao. Maana yake wakienda popote wanasema hii kitabu nilikipata kwa Mr.
Nitaweka.
Menu
Mwenyewe.
Mwenyewe.
mwenyewe. So ladies and gentlemen, naomba kama kuna huko huko unatamani kuwa katika ya watu 10, karibu mbele kabla hatujazindua. Mungu amekujalia mengi, na kati ya hayo mengi ni maarifa pia.
Amin. Ndio.
Kwa wale ambao hawamjui Mr. Menu ni mkurugenzi wa Oasis Group ambayo ina shule na dispensary, ina kampuni ya teknolojia, ina kampuni ya home care products na kiwanda cha home care products, mambo mengi sana. Ukiona kwamba mtu yuko tayari kushare yale maarifa aliyonayo, maanake atazidishiwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba uko tayari kushare kile ulichokuwa nacho.
Share. Nacho.
Kwa hiyo naomba sisi wote tuhesabu kuanzia 5 mpaka 1.
Kwani nakata mimi ana continue?
Unakata wewe.
Okay.
Tukifika 1 tunakata.
Unakata.
Ndio.
Twende 5, 4, 3, 2, 1. Makofi makubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo Mr. Menu, tunaomba wakabidhi kila mmoja mmoja kitabu chake kwa waliosimama, and then kama wana neno lolote la kusema watasema.
Thank you. Asante.
Nianze na my accountability partner ambaye sijawahi kuposti chochote, yani asikomenti kwenye mitandao ya kijamii.
Itanoga zaidi.
Tumejifunza hapa hapa Duka Huru kwenye cohort ya kwanza ya madarasa ya bootcamp, na kila mmoja anapewa mwenzake wa kupush katika assignment zao ambazo wanakuwa wanapewa. Yeye anaitwa Antinyonyo, Antinyonyo anauza Hatineta na Fasneta.
Fascinator.
Kwa hiyo naomba nimkabidhi, na ametoka all the way.
Takusemea.
Sawa, ilikuwa aweko Zanzibar, lakini akanambia siwezi kwenda Zanzibar, nitakuwepo hapa katika uzinduzi wa kitabu. Karibu sana Bi Hanifa.
Asante sana. Mimi naitwa Aunty Nyonyo Hanifa Mati, nauza Fascinator na Hatineta. Nadhani mnaelewa. Kauli mbiu yangu, mwanamke unatakiwa upendeze, baluza. Stress tunazo nyingi, lakini unapopata chance ya kwenda kula kadanse kale kadanse kweli. Unapoalikwa kapendeze kweli. Yaani vaa accordingly. Mimi sina maneno mengi ya kuongea, nampongeza sana partner wangu.
Asante.
Amenitengenezea njia, mimi nafuata. Hongera sana.
Thank you very much. Asante sana. Haya, kitabu hiki hapa.
Asante, asante.
Ehe.
My partner, umesikia?
Bora.
Haya. Ehe. Binti Leso. Haya, na wewe una lipi la kusema?
La kusema?
Mimi nashukuru, lakini leo nimejifunza kitu. Mr. Menyu kanifundisha leo kujitambulisha kitofauti. Mwanzo hapa nilijitambulisha kwa majina yangu ya NIDA, lakini alipokuja akawaambia huyu anaitwa Binti Leso, ukimkuta huko kwenye mitandao ya kijamii huyu ni Binti Leso. Nashukuru sana, naitwa Mariam Leso, lakini kwenye mitandao utanikuta kwa Binti Leso. Kama una changamoto yoyote kwenye kupata kadi ya NIDA, cheti cha kuzaliwa, lost report na hizo online application, passport ya kusafiria.
Utanawakabidhi wanasema.
Yaani kama mpaka leo huna passport ya kusafiria, una matumizi mabaya sana ya kujuana na mimi.
Okay.
Naomba tutumiane vizuri. Mr. Menyu, nashukuru sana kwa kunitengenezea njia, nipo nyuma yako.
Asante sana, asante sana. Ehe, karibu hapa nikukabidhi. Ehe. Asante. Gaudensia. Ehe, usiondoke. Sogea kwa huku.
Eh.
Dode. Ehe. Asante sana. Alkasimi, Engineer Hilda, mtaalamu wa madini. Asante kwa sababu ya uhaba wa muda. Ehe. Wewe Aunty Mariam, wewe na watoto ujasiriamali kaa huku, alafu yake utasema mmenunua vitabu vingapi, kwa milioni ngapi.
Huyu anaweza kapewa
Dr. Scholastica. Dr. Scholastica.
Hajakupa.
Okay. Kuna na dada Rose. Okay. Na Mwalimu Swaibu ulikuwa unakuja huku kwenye mstari huu.
Mike.
Karibu sana. Karibu sana.
Kuna mtu ataongea hapa. Haya. Ikumbatie. Utazungumza.
Tayari eh? Okay.
Naomba nyingine.
Ndio. Haya.
Next.
Na on behalf of mtoto na ujasiriamali, okay, sogea hapa.
Nitakupa maelekezo. Nilikuwa nasubiri huyu amalize hii laki.
Madam Chevo yule ambaye yuko Senegal, mwakilishi wake ni huyu hapa, na atasema machache kwa ajili.
Hizi laki amenisumbua. Alafu nitakupa maelekezo.
Mwalimu Swaibu ushakuja eh? Hujasema machache lakini wewe utasema kwa sababu wanaume hawajasema. Haya, Sister Mariam, sekunde chache.
Kwanza tunakupongeza sana.
Sekunde chache. Ndio, asante.
Sisi tumetoka Mtoto na Ujasiriamali.
If the person sees you working, they will volunteer to help you if you are working towards what you're supposed to be doing. So we have to lose the victim mindset of, oh, they owe us something. Yes, they owe us a lot. We've been historically taken advantage of. We all can agree on that. We've had a group of people who've done us terribly wrong. But at the end of the day, they're not going to come and help us and save us. We have to save ourselves. So we have to switch the mindset of asking for things instead of, I mean, and instead work towards getting those things done. Umeelewa?
Yes.
Okay. And who remembers the second point that Mr. Roderick made? Show up. Now this one here, he forgot one important piece about showing up. And please don't take this the wrong way, but this is very important. On time.
We have to show up on time to the opportunities that we have. There's been several meetings that I've tried to hold with many people here in Tanzania, and they will come 20 minutes late and act like nothing has happened. Like, hey, VP boss, VP, bro, I could have been with my children. I could have been with my wife. I could have done something completely different instead of sitting here waiting for 20 minutes or more sometimes. So showing up is important, but it's more important to show up on time. Maybe even early. On my journey, when I first came here, I used to live in Bagamoyo. And when I began and first started showing my content and showing people Africa, my focus was, let me show the people in the West Africa and inspire them to come. Let me just show them my life and then they will come. So I focused on that. I left everything in Dar and I moved to Bagamoyo to try and build a town for Black Americans to come baadaye. And it was going very, very well until one day, jealousy, envy, fear, it overtook some of my people from the diaspora and some of the people within Bagamoyo, some of the police officers, some of the local government officials. They began to get money from some of my friends that came from America, and then they all conspired against me to stop what I was working on. So in that moment, it was tough because I sacrificed. I had the mindset of leaving Dar. Who in their right mind would move from Dar and go to Bagamoyo? That doesn't make sense, right? But I had the mindset to help people, so I moved to Bagamoyo and I tried to help kidogo kidogo, and things happened in life, boom, it hit me, it knocked me to the bottom, to the lowest that I've ever been in my life in Bagamoyo. And I've heard about the witchcraft in Bagamoyo. I'm sure it was a part of that as well. Because it was a crazy experience. I'm like, man, what is this? So I went through that and I had to switch my focus on what I was doing. So I saw that there was opportunity in Masaki for me to become a licensed agent with the company Remax that I work for, sasa hivi. So during the time of me being in Bagamoyo, I had to travel to Masaki kila siku. So you can imagine how long the journey was. And mimi Marekani, obviously, in Dala Dala, woo, matatizo sana. That's all I'm gonna say. That was quite the experience riding the bus. So I had to figure out how to get from Bagamoyo all the way to Masaki before saa tatu for meetings. So I had to get up asubuhi sana, saa 12, just to catch the bus on time. One day I tried saa 2 and I'm like, oh man, I didn't get here till noon. Don't try that again. So I adjusted to show up on time. Many people use the dollar dollar as an excuse. Oh, I took the dollar dollar, that's why I'm late. Well, get up earlier. If you know your journey is far, if you know it's going to be an issue with traffic, if you know things will happen, the dollar dollar stops every 1 minute, you know that happens, so just prepare so that you can show up on time. We have to make the necessary sacrifices. Sacrifice time at home, sacrifice time scrolling, sacrifice time talking to BB or Babu, and go earlier so that you can make it there on time. And as we go to the next one, who remembers number 3?
Don't spend your time with minor people.
Say that again.
Don't spend your time with minor people.
Don't, I'm going to just say don't minor people. When you are moving towards building something, a lot of times, this is sad to say, the minor people may be your family. A lot of times our families hold us back from our full potential because they do not understand the vision that you have. God particularly gave you the vision to change and do something different. When God told you to do this, it wasn't a conference call. It wasn't your mom or your baba. They weren't there on the call with you to get the mandate that God told you to in order to change your family. We have to get away from, and I don't want to say minor in a disrespectful term. It sounds bad that you calling your parents and your grandparents minor, But in the grand scheme of mindset and where you're going, they don't understand. When I came to Africa, my father and mother thought I was crazy. Not even them. Everyone within my family was like, oh man, he's losing his mind. Why is he going to Africa? It was so many crazy things happening in their minds. But I had to look at them like, hey, I can either stay in this environment and continue to deal with this, or go back to Africa and figure out how to help and build over there. So later, baadaye, you guys can come over and we can help and build something over here. But now they see the value in it because I decided to remove myself from that environment, and now they're respected. And Mr. Brighton, he misquoted. He said miaka mitano. It's been miaka misita. I've been here for 6 years now. And now they're like, oh, my son he's an ambassador. Ooh, I'm proud of him. He's doing big things. Now I'm doing big things to them. But at first, I had to look crazy and I had to cut them off. And even here in Tanzania, I've ran into individuals. They will tell me that they could do something that they have no idea to do. And I used to just, try to teach them like, okay, you said you could do it, now you can't. Well, let me help you figure it out. And I was wasting time on minor people, someone who first lied to me and disrespected me and wasted my time. And that's another thing. People, you could have the mindset to want to help. You may know what to do to help, but if you can't help, don't lie and say that you can. Just say, hey, I will point you to someone else. I will help you to get into that direction. Because that way you will gain more respect from the individual who you want to help. And minor people, they will lie to you and try to keep you in their environment so that you won't outgrow them. If you are around people and they are talking about doing small things and you are talking about doing bigger things, you will make them uncomfortable. So making them uncomfortable is okay, because when you make others uncomfortable and you share your dreams, if they can't stay in that environment with you, they will remove themselves. And minor people are only there to slow you down. One thing that I've learned on my journey is OQP. OQP. I'm very strategic now, and I make sure I find OQP. Can anyone tell me what they think this means?
QP, quality people.
Exactly. Only quality people. Only quality people. You can tell who's a quality person or not based off how they carry themselves, how they handle their business, how they show up. Only quality people. So make sure you strategically go to quality people. If you see that they aren't handling business, remove yourself out of their environment. You don't have to stay there. There's been moments where I've been invited to events and I was like, okay, no, this isn't a quality person. I'm going to do what I have to do. I'm going to communicate. I'm going to do my duties, but I'm not going to continue to build a relationship with them because that's not a quality person. And another thing with being uncomfortable, you will go into rooms sometimes and you will encounter individuals who are visibly jealous, visibly angry, visibly envious of what you are doing and working towards. There were moments where I've been invited to rooms just like this, and someone who was next to the head man in charge, they're looking at me like, ah, what is this Marekani doing here? Is he coming to take my shine? Is he coming to steal from us? Is he coming to whatever they were thinking? And I can see it. And a piece of me wanted to say, oh man, why is my brother mad? Why is my brother upset? I'm coming here to help him. I'm coming here to build with him. I'm here with some tips to try and help him build his brand. But instead, those spirits were in him and he wasn't able to see what we could do together. And when you see people like that, remove yourself out of the way, keep yourself happy, and do not take on what they are trying to put on. Because you will go into rooms and you will be the new person. You have to be the new person sometime. You have to go and be uncomfortable. And somebody will see that hunger in you and try to stop you or block you. I know women, you deal with that a lot. There's a lot of women here that they will try and keep you down if they see you trying to come up. And I know how tough it is for you ladies, so just fight through. It's going to pay off at some point. And even to the brothers, sometimes there's some envy and jealousy that comes from other people that's within Our environments, and they will try to stop you, not give you the right information, not help you to move on the right way. But you have to remove yourself out of the way and understand that that's not you. That's them. What was the next one? Anyone?
Pay the price.
Pay the price. A lot of times the price could be free sweat equity. Sometimes you can get into rooms for free if you volunteer to help in any capacity. The best way that you can get into a room with someone that you admire, someone that you respect, someone that you potentially want to build with, find something that they need help with and fulfill that need in their life. If you see, for example, if you was watching me and I needed someone, if I needed a cameraman, if I didn't have a cameraman right now, you could say, hey, I see you don't have a cameraman. I see you're speaking. I can help you and be your cameraman. Or if you see a woman who you admire, you see her nails aren't done, I can do your nails. I can get your nails done. I could do your emails or something. Figure out a way where you can help someone so that you can get into those rooms. It's not always monetary. You may know someone that can connect them to help take them to another level. And if it's monetary, pay the price because it pays off. Mr. Menu, I remember when I started coming around 2 years ago, Mr. Menu was at the door shaking hands. I didn't know there was a book launch today, but I was thinking within myself, man, Mr. Menu's different. He's speaking now. What's going on? Like, and I barely understood the whole thing, but I see he's doing big things now. He has his book. I'm sure next everything is coming down with the 1 through 5. The book, what was it? YouTube, business, and the others. And I've watched him do that. So if this mentorship that Roderick has in place is something that you guys are thinking about, please take advantage of it. Get into the rooms of people who are doing things, because I'm watching not only Mr. Menu, I'm watching other individuals grow as well within Road to Success. And last but certainly not least, God. Mungu. We have to keep Mungu first. On my journey of being disrespected in Bagamoyo, I will be honest, I lost my relationship with God. During that season of my life, I wasn't focused on God. And I know that was the result of me going through all of that and not continuing to focus on him. So we will go through tough moments if we don't focus on him and keep him in the middle of everything that we have going on. During those moments, I remember as I was riding from Bagamoyo to Masaki, there was one moment when I was on the bus, and don't laugh at me, but I was on my way from Masaki back to Bagamoyo, and I found myself crying on the bus. I was like, how did I get here? What happened? And God was like, you left me out. This is what you get. The uncle was sitting next to me. He was like, what's going on? I had my glasses on. I was trying to be, discreet, but it was just coming out of me because I had lost my relationship with God. So ultimately, this is the only thing I didn't agree with Roderick on. I think this should have been number 1, because that's the most important part of this entire thing. Keep Mungu kwanza, and everything else will flow. Run it through him. Make sure you're praying. Make sure you're focused. Make sure you yield it to what he wants you to do. And then everything will flow from that. So with me giving things back in place, I've been able to build a platform. I've been able to become an ambassador for the African Union, mainly because I love the continent. I love this. I love you guys. And I want all of you to take these tips and use them so that we all can develop the Africa that we want. We all have a vision. We all want to create something amazing. All of us are here right now because we are here to learn. So keep Mungu first, and you will be able to really one day be here speaking, one day hosting your own events, and hopefully one day we all are billionaires over here in Tanzania, because ultimately that's the goal. So if you guys want any help, any advice, I'll put my Instagram here, and I will put my YouTube, and I will put my number. And I will ask Mr. Roderick to, not Mr. Roderick, I'm sorry, Mr. Brighton, to write his number as well, because sometime mimi busy sana.
But 0757165546. Anybody wants to potentially discuss working together? Anybody have any land that they want to dispose of or they want to make partnerships with potentially foreigners, or anything that you want to get help with in the real estate sector? I'm here to try and help you guys. If it can be mindset, whatever, social media, I'm here to help.
Kwenye mimi ni daktari wa binadamu, lakini nimependa sana kubase kwenye mental health kwa sababu kwa ujumla afya ni mwili, akili na pia jamii. Nimependa kubase zaidi kwenye mental health, na leo tutaongelea mental health lakini kwa upande wa social media. Kwa nini nimeanza kuongelea simu? Ni kwa sababu kuna magonjwa mengi na magonjwa mengi akili huwa yanahusiana sana na hofu, sawa. Na leo tutapata kujua kwamba kuna ugonjwa ambao sio mpya sana unaitwa nomophobia. Nomophobia ni nini? Ni no mobile phone phobia. Sasa miili yetu, kwa sababu kuna hofu hii, na kama ambavyo imeandikwa kwenye Biblia, kama ambavyo imeandikwa kwenye Quran, usiogope. Tunaweza tukawa tunawaza mambo makubwa, usiogope, lakini kumbe hilo neno tunashindwa mara nyingi kila siku kwa kupitia kifaa ambacho tunakibeba kila mahali ambapo tunaenda. Imagine ni mara ngapi umeshika simu leo. Siku haijaisha, lakini wengi tumeshika simu zaidi ya mara 10. Umeangalia notification, umeangalia Duka Huru location ni wapi, umeangalia baba amekutumia message nini, mume mke amekutext nini, umeangalia kwenye social media Duka Huru amepost nini, umeangalia Mr Menu. Ni mara ngapi umehofia kwamba inawezekana hii simu imeanguka, inawezekana nipo hapa kwenye watu wengi, labda simu imekuwa misplaced. Kwa hiyo unakuta mara nyingi afya yetu inaathiriwa kwa hichi kifaa ambacho tunakibeba mara nyingi, na leo tutaenda kukiongelea zaidi. Kwa reality ni kwamba sisi kama binadamu tunakuwa na pressure nyingi. Kama ambavyo tupo hapa kwa siku ya leo, tumekuwa na pressure kubwa ambayo tumekuja nayo ni kujifunza, wengine ni kwa ajili ya kuendeleza career path. Tumeongeleshwa kuhusu mwalimu wa Kichina, wengine tunapenda kukuza ujuzi ambao tunao kama sisi ambao tupo kwenye PMP, tunaelekeza effort zetu kwenye zile project 5, lakini wengine labda tunataka kujifunza zaidi kutoka kwa Duka Huru, kutoka kwa Mwalimu Rodrick na walimu wengine kadha wa kadha. Sasa imagine pressure zote hizo ambazo zipo kwenye maisha, uongeze tena social media pressure. So social media pressure is a very huge pressure. Kama ambavyo nimeeleza mara ya kwanza, inaenda kinyume sana na misingi ya afya, hasa ambapo tunaongelea hofu. Kwa hiyo tunaona hapa hizi ni stress ambazo zinatokana na social media. Ni namna gani tunaona social media inaweza ika affect maisha yetu. So katika social media kimekuwa ni kitu ambacho kimesaidia sana katika mawasiliano, katika ukuaji, lakini kadri siku zinavyoendelea imekuwa ni sababu kubwa sana ya magonjwa mbalimbali, si tu ya kiakili peke yake, bali hata ya kimwili. Mara nyingi tunaona watu wengi sana wamebase kwenye social media. Tukiangalia hata posture, mara nyingi tunapata matatizo hata ya mabega, mara nyingine tunapata matatizo ya mgongo, posture zinaharibika kabisa kwa sababu tu ya social media. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaathiri sana afya zetu kwa kupitia kifaa hichi ambacho tunakitumia mara nyingi, inawezekana kuliko devices nyingine zote ambazo tunazo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo social media ni mitandao mbalimbali. Hapa ipo michache tu kama Instagram, Facebook na kadhalika, lakini kuna mitandao siku hizi mingi na mingine inaendelea kujitokeza kadri siku zinavyoendelea. Lakini kwa statistics tunaona kwamba zaidi ya bilioni 4.2 ya watu dunia nzima wanatumia hasa mitandao ya kijamii, na kwa wastani kwa siku masaa 4 hadi 6 binadamu anatumia mitandao hii ya kijamii. Sasa tukiangalia kwenye masterclass iliyopita tuliongelea kuhusu time management kwamba tuna masaa 8 ambayo ni ya kwetu sisi ya kupumzika, tuna masaa 8 ambayo tunatumia mara nyingi kwa watu wengine, mara nyingi kwenye ajira au kwenye kazi, lakini kuna masaa 8 ambayo inatakiwa uyatumie kwa ajili yako mwenyewe. Sasa inabidi tujiulize sisi sote, aya 4 mpaka 6 tunayatumia kwenye nini? Yale ya mtu mwingine, yale ya kwetu, au yale ya kupumzika? Na mara nyingi sana kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba haya masaa 4 hadi 6 tunayatumia katika ule muda wa kupumzika ambao ni muda wa muhimu sana, ni muda ambao ni wa kutengeneza afya zetu. Kwa hiyo pale ambapo tunapunguza yale masaa 8 ambayo tunatakiwa tuyatumie kupumzika, tunaenda kutumia kwenye social media, basi pale tunaleta athari si tu za kiakili bali za kimwili na jamii na kadhalika. Nikiongelea mwili naongelea viungo, nikiongelea akili naongelea pale ambapo Unakuwa isolated socially, sawa? Ni social pale ambapo unakuwa isolated socially, lakini akili tutapata kuona points zaidi kadri ambavyo tunaendelea mbele. Kuna hii theory inaitwa social comparison. Kwa hiyo kujilinganisha ni kitu ambacho kimekuwepo tangu ages. Tunaamini huko zamani kwamba sisi tulikuwa nyani, si ndio? Kuna elimu ya historia kwamba sisi tulikuwa kama nyani, tulikuwa na mikia, mikia ikaisha, sasa hivi tukawa upright, tunatembea hivi. Sawa. Kwa hiyo comparison ilianza tangu kipindi hicho pale ambapo maybe kabila moja linataka kuconquer kabila lingine, comparison pale itatumika kwamba yule mwenye mabavu zaidi ndio yule ambaye ataweza kuconquer, yule ambaye anaonekana ana nguvu zaidi ndo ataweza kuwa na wake wengi, yule ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa zaidi ndo ataweza kupewa chakula kingi, si ndio? Kwa hiyo comparison ni theory ambayo ipo tangu zamani na imeendelezwa mpaka sasa hivi, lakini comparison katika dunia hii ya sasa imekuwa na kulingana na maendeleo imegawanywa katika namna ambazo ni tatu. So kuna upward comparison, kuna lateral na kuna downward comparison. Kwa namna ambavyo tunajilinganisha, tunaweza kujilinganisha na mtu ambaye yuko juu, tunaweza kujilinganisha na mtu ambaye yuko level yetu, na tunaweza kujilinganisha na mtu ambaye yupo chini kuliko sisi. Kwa hiyo si kwamba kujilinganisha ni kitu kibaya, ni kitu kizuri sana ambacho kimeweza kutuwezesha tangu zamani tumeweza kuwepo hapa tulipo. Lakini ni namna ambavyo tunatumia ile comparison, namna ambavyo tunaweza kujiimprove kutokana na namna ambavyo tunajilinganisha na watu wengine, ndipo tunaweza kuendelea. Kwa hiyo katika hii social comparison theory kuna hii upward comparison na kuna downward comparison. Upward comparison ni pale ambapo unajilinganisha na mtu ambaye yuko juu zaidi yako, either amekuzidi umri au amekuzidi kipato au amekuzidi maarifa na kadhalika. Lakini downward comparison ni pale ambapo unajilinganisha na mtu ambaye yuko chini vile vile, either umri au maarifa au kipato na kadhalika. Kwa hiyo kwenye upward comparison sio mara zote ambapo tunajilinganisha na mtu wa juu inakuwa labda ni kitu negative peke yake au ni kitu positive peke yake. Tunapojilinganisha na watu wa juu inaweza ikawa kwa namna ambayo inakuwa na negativity. Inaweza ikaleta wivu. Hapa tunaona neno jealousy kwa wale ambao wanaweza kuona. Kwa hiyo ambapo tunajilinganisha na mtu ambaye yuko juu, yani mfano najilinganisha na kwa hiyo inaweza ikawa na positivity lakini inaweza ikawa na negativity. Tukienda kwenye downward comparison ni pale ambapo inaweza ikawa pia na negativity, inaweza ikawa na positivity. Pale ambapo tunajilinganisha na watu ambao wako chini, mara nyingine tunaweza tukaona for example ombaomba ambao wanaomba barabarani, tunaweza tukasema hawa ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Hiyo ni namna moja ya kufikiria ambayo ni very negative. Lakini tunapojilinganisha na watu ambao wako chini, tunaweza tukasema nashukuru Mungu. Yaani mimi nalalamika kwamba napata 10,000 tu kwa siku, lakini kumbe kuna mtu anapata 1,000 na ana watoto wawili. Kwa hiyo inaweza ikatupa a sense of gratitude. Kwa hiyo comparison sio kitu kibaya, lakini inabidi tu base zaidi kwenye upande ambao ni positive. Pale ambapo tunajilinganisha na watu ambao wako juu, tuwe motivated. Pale ambapo tunajilinganisha na watu wa chini, basi tuwe grateful and not otherwise. Hey, nimefanikiwa moja, nimeshindwa lingine. Haya. Sawa. Kwa hiyo katika social media kuna hichi kitu. Tukiangalia hapa ni picha ya Apple linaonekana kwenye kioo, but this is what we see. Sawa? But this is how the apple is. Ili apple limeng'atwa kwa upande huu, tunaamini kwamba linaweza likawa na wadudu labda wanaotokana na yale mate ambayo limeng'atwa na kadhalika, lakini hizi ni flaws, yani mtu yoyote ambaye anakuwa na mapungufu yoyote yanakuwa upande huu, lakini sisi tunachokiona ni kile kizuri. So we should know pale ambapo tunatumia social media, usually the information is filtered. People filter information. Sitataka kwenda kwenye social media ni chukue video ya full body nimevaa labda nguo mbaya. I would need to apply makeup, nitatumia app ambazo zita takatisha uso na kadhalika. So most of the times vitu ambavyo tunaviona kwenye social media ni illusion of perfection. Na binadamu kama ambavyo nimeongelea comparison theory, we love perfection. Lakini ukweli ni kwamba maisha bora sio maisha perfect. Flaws pia ni sehemu ya maisha. So hii inakuwa ina distort norms. Mara nyingine inaweza ikakufanya usiwe na furaha. For example, kwa wanawake pale ambapo tunaona labda mtu ana ngozi nzuri au ana umbo zuri, tunaweza tukaona kwamba kile cha nje kwamba hichi ni kizuri na kitaka, lakini hatujui Behind the scene what was happening. Kwa hizo ni effects za social media. Lakini pia tutaona kuna passive and active use. Social media is not all bad, matumizi ya mtandao na kadhalika, lakini we should know how to differentiate kati ya active use na passive use. Sawa? Na ili kitu kiweze kutusaidia lazima kuwe na active use. Kama leo ambapo kimekuwa launch kitabu cha Mr. Menu, sawa? Active use ni pale ambapo tutakitumia kile kitabu, tutakisoma na tutaenda kukiapply kwenye maisha. Lakini passive use ni sawa sawa tu na pale tunakinunua kitabu, tunaenda kukiongeza pale kwenye library, tunaandika tu pale labda fulani fulani library bought on 25th of April at Dukahuru. Najua it feels good, eh? Kwamba unaandika tarehe ulionunua, unaandika bei ulionunua na kadhalika, lakini you don't read it, you don't use it. That is passive use. Na hiyo ipo pia kwenye social media. Kwa passive use ni pale ambapo tunaenda kwenye scrolling, we don't interact, we just watch videos for the sake of passing time. Lakini active use ni pale ambapo tunafanya interaction, pale ambapo tutatumia social media for example kujifunza vitu ambavyo vinapostiwa na Mr. Menu, vinapostiwa na Dukahuru, vinapostiwa na Road to Success. That is active use. So social media can be used positively, inaweza ikatu affect positively if we use it actively, lakini itatu affect negatively if we don't use it, if we use it passively. Kwa hiyo pale ambapo tunafanya passive use, tuna increase comparison, tunarudi kule kwenye comparison theory, ambapo mara nyingi tukitumia social media passively tutaenda kwenye comparison ambayo ipo negative. Sawa? Lakini pale ambapo tunaitumia social media actively ni pale ambapo tuta enhance connection, kama connection ambayo tumeipata hapa, wengi tumefahamiana hapa kwa kupitia social media, so let's all enhance that. Lakini kuna kingine cha dopamine reward loop. Kwa nini dopamine? Dopamine ni hormone. Kuna hormone na amini wengi tumewahi kusikia hormone imbalance, hormone imbalance. Mara nyingi tunaongelea hormone za wanawake, lakini dopamine ni hormone ambayo ipo kichwani na ni hormone ambayo inakufanya uki experience kitu inataka uki experience tena ili ujisikie vizuri kama ulivyojisikia kabla. Nikiongelea kunywa Coca-Cola, hatujanywa Coca-Cola hapa, lakini tunajisikiaje? Au Pepsi, watu wengi sana siku hizi tunaoda Pepsi. Tunajisikiaje huku mdomoni? Tunasikia ile ladha, eh? Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio feeling ambayo unakuta muda wote utatamani kuoda Pepsi tena na tena na tena kwa sababu ya ile feeling ambayo unaipata. So social media has the same effect. Pale ambapo tunapata comment, pale ambapo tunapata likes zina pop, pale ambapo tunapata notification ding ding, ile ina trigger dopamine, inakufanya utake kushika simu, utake kuchat, utake kuangalia ni nani amecomment, utake kujibu na kadhalika na kadhalika. So that is the effect of dopamine. Na pale ambapo unakuwa triggered to use the phone over and over and over again, inatengeneza habit. Kwa hiyo unakuta automatically upo kazini unafanya kazi, lakini after a few minutes you go back to your phone. You go back to your phone. Kwa nini? Kwa sababu ile dopamine inaendelea kutengenezwa tena na tena, inakufanya utake kushika simu. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta kwenye kazi, kwenye shule, kwenye shughuli zote ambazo tunakuwa tunazifanya, tunapoteza sana concentration kwa sababu ya hii effect ya dopamine. Kwamba ile effect, ile feel good hormone, it's a feel good hormone. Yani ile feeling ambayo tuliipata kipindi cha nyuma pale ambapo tulipata likes 100, tunatamani tuipate tena na tena na tena. So we keep on checking our phones hata kama tuna vitu vya muhimu sana vya kufanya, but we are usually distracted kwa sababu ya habit inakuwa imeshatengenezwa. So there is this other terminology. In medicine we have lots of terminology. Huwa naambiwa mara zote kwamba madaktari tuna terminologies ngumu. Sawa? So please bear with me. Kuna hii nyingine inaitwa intermittent reinforcement. Ni pale ambapo it's the same effect ya dopamine, lakini hapa ni kwamba nikipost kitu kwa mfano sasa hivi labda hii training nikipost, I would really wish to see watu wengi, watu wangapi wamelike, watu wangapi wamecomment, sawa? Lakini sio kwamba kutakuwa na specific time kwamba labda saa 3, saa 6, saa 9. It can happen at any time. Kwa hiyo ndio intermittent reinforcement. Ni reinforcement kwamba itanifanya mimi nijisikie vizuri, but I don't know when it's happening. Kwa hiyo muda wote nitataka nishike simu niangalie kuna like imeongezeka, kuna comment imeongezeka. So it's the same effect ambayo tumeipata kwenye dopamine, lakini hiyo sasa ndio vile vile inaenda kujenga habit ya kutaka kuangalia simu muda wote.
Unakuta mara nyingine hata ni upo kwenye chakula na familia, but you still want to check your phone. Hivi hichi nilicho kipost leo, kuna watu wame like, watu wame comment, eh? Kuna mtu yoyote ametaka labda kucollaborate na mimi na kadhalika. So that makes us go to our phones and lose other priorities. Kwa hiyo the same ina trigger dopamine release, reward pale ambapo zina appear. So this is actually what is happening. Tunatoka kwenye maisha, tunataka tuingie humu kwenye simu. This is a very negative effect ambayo tunaiona. Tunaona hapa wapo mtu na mwenza wapo kitandani. They're having an illusion as if wana connect, but they're actually not connecting. You see kuna simu ipo hapa katikati inawa block, si ndio? Huyu ni baba na mtoto wake wapo kwenye meza moja. It's as if they are connecting, but they're not. Sawa, mama na mtoto wa kike. So this is what is happening to us. So let us be very careful kuhusu matumizi haya ya social media, and the effect starts in the brain. Ni kama ambavyo mimi naamua kumove hapa, naamua kumove huku huku. Hii ni ubongo ambao unanifanya ni move. So every time we touch our phones, every time simu zinasababisha vitu kama hivi kwenye maisha yetu, it starts here. And there is a way to go against that. This other concept I would love to talk about, naamini wengi tumewahi kusikia Johari Window. You know Johari Window ina apply kwenye mambo mengi sana. Vitu ambavyo navijua mimi, vitu ambavyo vinajulikana na watu wengine, vitu ambavyo mimi navifahamu, wengine hawavifahamu, vitu ambavyo wengine wanavifahamu kuhusu mimi lakini mimi sivifahamu, na vingine ambavyo havijulikani kabisa. Hayo ni maeneo manne ambayo yapo kwenye Johari Window. So social media is the same. Kuna hii sehemu ya known to self, known to others, the arena, sehemu ambayo kila mtu anajua kitu labda kuhusu wewe, kitu ambacho kipo very open. For example, leo tutafahamu kwamba Mr. Kombo ameandika kitabu that is known to him, it is also known to us. So social media also does that. Lakini kuna vile vingine ambavyo wewe hauvijui lakini wengine wanavijua kuhusu wewe. Mr. Kombo anaweza akawa anaongea hapa kwa mfano, lakini some of us will see him as humble. Yeye anaweza asijue kama yupo very humble, lakini sisi wengine kwa namna anayoongea, kwa namna anavyo tu inspire, tutaona kwamba yupo humble, tutaona kwamba ana moyo wa utoaji na kadhalika. So social media has that part too.